Wakenya wametoa hisia mseto kuhusu uongozi wa Rais William Ruto miaka miwili baada ya kuapishwa rasmi. Japo baadhi wanasifia juhudi zake za kuimarisha sekta ya kilimo na miundomsingi, hali ngumu ya maisha na kutotimizwa kwa ahadi nyingi anazotoa kunawakera wengine. Haya ni baadhi ya maoni kutoka maeneo mbalimbali humu nchini.
Ni mtu tu wa tunamuona akienda safari za huku nje na hatuoni matunda. Kitu nilikuwa naambia president, hata kama anaenda hapo kutafuta pesa ama kazi, juu amesema juzi eti amerudi amepata kazi ya vijana. Hatujawahi ona vijana wakipelekwa na serikali kwenda US ama kwenda Qatar.
Mimi nasema uongozi wake tuseme haijakuwa mzuri vile, haijakuwa mbaya vile, manake sasa ukiangalia maisha inaendelea kuwa ngumu zaidi.
Watoto vyuo vikuu wanalia, wengine hawataweza kumaliza masomo. Yaani hayo ni mambo kadha wa kadha tu anafaa kuyaangalia, lakini yeye yumo safarini tu.
Pande ya kilimo, mimi naona serikali imeshikilia msimamo, imejaribu sana kuangalia wakulima. Pia wanafunzi naona pia walimu naona serikali inawashughulikia vizuri. Walimu wakuwa wapole, serikali naona inafanya kazi.
Ile shida tuko nayo hapa Kenya ni barabara. Kuna mabarabara kama hii yetu kutokea Kapsabet kukuja huku, wamejaribu lakini wanatuwekea tu viraka ambayo itusaidii. Wakitoka kesho yake imeanza tena kupomoka.
Sisi wana bodaboda, rais alituahidi pia kwa hii serikali yake tunaweza piwa nafasi kwa serikali, lakini hatujaona hiyo chochote.
Sisi wa bodaboda tunahangaika sana, mafuta imeongezeka, hatuna vile tunaweza chimutu, at least tupate mapato yetu kiasi.
Ingawa hatuwezi mlaumu sana kwa sababu bado tunaona anajaribu, lakini I still feel like kuna room for improvement na kujali maslahi ya wananchi upande wa afya, elimu na maisha.
Mimi nataka kumwambia Ruto si mbaya, wewe si mbaya Ruto. Kuna watu wanakusongelea karibu, ni marafiki wazuri, lakini wana vile umewatrust pia nao wana interest zao katika maisha.
Mpaka sasa tunaweza sema hii serikali haikuwa ya mahustlers. Sisi kama mahustlers, watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni, watu wa mama mboga, hatujapata nafasi kwa hii serikali.
Afanye kazi kulingana na vile watu agreement ya miaka 5, na mi naona ya kwanza inaendelea vizuri sana, lakini this time watu wanaona tena ameenda slow.
Kulaunch miradi na taifa pia liko katika hali ngumu, haitusaidii. Manake kama sisi kazi yetu itakuwa ni kukopa na kulaunch miradi, kukopa na kulaunch itakuwa ni kazi gani hiyo tunafanya?
Others have embraced what he has been doing and others are still doing what you can see the bickering. Kama maandamano, unaandamana kwa nini? Kwani mtoto unaweza oa leo na bibi azae leo leo? You have to give him time. Unaweza kuwa hata wewe ndio mbaya. You cannot produce.
Sisi kwa saa hii tuna pigo kubwa sana. Hatujitambui kwamba tuko ndani ya serikali. Serikali ambayo imebakia ni ya viongozi peke yao. Wananchi tumeachwa nje.